Jinsi tufundishe moja kwa moja, utuelekeze mfano. Okay, haina shida. Ni yai, kumrudisha mpenzi wako kwa siku 3 ukitumia yai. Mfano ndo huu. Yai lako unaliandika hivi na space, waona? Unaliandika na space, hilo jina la kwanza, la pili na chini hapo mwisho unaandika hivyo ukiacha space, ni sawa kwa manuizi. Halafu unakuja kwa karatasi unaandika kwa space hivyo hivyo ambavyo nimeandika mimi, unaandika kwa space kwa manuizi. After hapo umeandika, umemaliza karatasi. Hii ni chumvi ya mawe, hii ni chumvi ya mawe, unanyunyizia kwa manuizi, unanyunyizia kwa manuizi. Wewe fulani bin fulani, kuanzia leo wewe ni mume wangu, ninakupenda, unanipenda. Huko uliko ukaniwaze mimi. Nitakapoenda kupasua hili yai, kuchoma hili yai, likipasuka hivyo hivyo, roho yako ikapasuka hivyo hivyo, ukinifika, hata kama ulikuwa unavua nguo, hizo nguo zivae na unitafute after siku 3, after 3 days utaniambia, utanipa majibu. After umenyunyizia chumvi, unachukua yai yako unachanganya hivyo kwa karatasi hiyo ambayo umenyunyizia chumvi, unaona? Alafu unaeka kwa moto. Make sure yai linapasuka, litatoa sauti hili. Hili yai litatoa sauti. Sasa hiyo sauti ndo itamfikia huyo mumeo huko ama huyo mke wako. Hiyo sauti venye litapasuka, huyo huyo atapasuka na roho hivyo hivyo. Haitaisha siku 3, atakutafuta, utanishukuru. Hii ni dawa kiboko, over kiboko hii. Uandike venye nimeandika mimi mara tatu hivyo, ukiacha space karatasi hivyo hivyo, utanishukuru baadaye. Kama una swali kwa comment section nitakujibu. Nawapenda.